12. Tunaanza kuchana kurasa za magazeti hapa, na kwa kwanza tunaanzia na gazeti la Mwananchi. Kuna habari zimeandikwa hapa, habari zimetaradadi. Gazeti la Mwananchi umeandika nini? Habari hii pia utaipata kwenye gazeti la Habari Leo, ambapo gazeti la Mwananchi limeandika uteuzi wa tume ya uchunguzi. Uteuzi wa tume ya uchunguzi, mitazamo tofauti. Chadema, ACT Wazalendo na CUF wapinga uteuzi wakitoa sababu, wengine wataka tume ya Jaji Chande kuaminiwa wakisisitiza uhuru wa ndani. Sasa juzi ACT Wazalendo waliachia waraka wao kupitia kurasa zao na peji zao rasmi kupinga kile ambacho kimeendelea. Hii imekaaje? Ni kwa sababu wakati wadau mbalimbali pia wakipongeza hatua ya rais kuteua tume hiyo, ikiwemo viongozi wa dini, lakini pia wachambuzi mbalimbali wa kisiasa na watu wengine tofauti. Sasa hali ni tofauti kwa vyama vya kisiasa, hasa ACT Wazalendo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambapo kwa ACT Wazalendo nilikwambia juzi waliandika barua yao na tayari wao wameshasema wanaipinga vikali. Wakati kwa Chadema unaambiwa siku moja baadaye sasa, ambao ndio jana, Chadema pia nao wamekuja front kusema hawaitambui tume hiyo, ambapo chama kikuu cha upinzani nchini nakizungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wamepinga tume huru ya kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani yaliyotokea nchini Tanzania wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Tume hiyo pia iliundwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan, na kutangazwa Novemba 18 mwaka 2025, na itaongozwa na Jaji Mkuu mstaafu wa Mahakama ya Tanzania Mohamed Othman Chande, na itakuwa na wajumbe wengine 7. Sasa Chadema wamezungumza nini? Tunaye Heche hapa. Heche kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, pia wakapata wasaa kuzungumza namna ambavyo wao wanapinga tume hii. Mheshimiwa Heche, tujuze kwa nini mnapinga tume ya Mheshimiwa Rais?
Kwanza na la msingi zaidi ni msimamo wetu unaotokana na ukweli kwamba mteuzi wa tume hiyo hana uhalali wa kisiasa, kisheria na kimaadili. Alijipachika urais kupitia mchakato usio huru, usio haki, usio wa wazi, usiokidhi viwango vya msingi vya kidemokrasia. Chadema inasisitiza kwamba iundwe tume huru ya kimataifa yenye uwezo, weledi, mamlaka na uaminifu wa kuchunguza kwa uhuru, umakini, mauaji na makosa dhidi ya binadamu na ukiukwaji mkubwa wa haki za msingi za raia uliofanywa chini ya utawala wa Samia Suluhu Hassan. Serikali inayopaswa kuruhusu uchunguzi huo usimamiwe na tume huru ya kimataifa bila uoga, vitisho wala kuingiliwa.
Sawa, huyo ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Bara, John Heche, kama ulivyomsikia alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Weka maoni yako kupitia 0779729593, lakini kwa wewe ambao unatazama kupitia mitandao ya kijamii unaweza kuweka komenti yako hapo. Unafikiri tume itatusaidia nini na kwa nini vyama vya kisiasa vimekuja kinyume na tume hii ya kuchunguza kile ambacho kilitokea Oktoba 29 na siku zilizofuata? Narejea hapa msikilizaji kuendelea kuchana kurasa za magazeti.